Kimsingi kila mtu hapa duniani anataka kuingiza pesa nyingi katika uwekezaji wake pale ambapo atawekeza katika hisa au sehemu zingine. Sasa video hii nitakuonyesha maajabu yaliyotukuka kati ya kuwekeza kati ya hisa au kwenye UTTAMIS, ipi bora? Na hapa tutachukua kwa ndani ya miaka 5, wewe kama wewe umeamua kuwekeza kati ya hisa au UTTAMIS. Kama kawaida, nitakuwa na ubao wangu kama huu hapa, nitakuwa na kuonesha kwa maandishi, kwa sababu bila maandishi hatutapata kuelewa. Lakini kabla ya kuanza, kwanza asante kwa kusubscribe hii channel kama ni mgeni. Mimi ni Innocent Mshindi, ni mtaalamu wa biashara na fedha, nipo hapa kukujuza. Ningependa kukushukuru sana kwa kuweza kunifikisha subscriber 500. Natamani ningekuwa na champagne, lakini kama sauti unavyosikia kidogo ipo katika hali nzuri. Lakini leo, video leo nakuahidi, angalia mpaka mwisho, utapata kujifunza na hautaamini kwa macho yako na masikio yako. Na ningependa uwe hata na peni na penseli hiki ambacho nataka kukufundisha leo au ambacho nataka kukuonyesha leo. Kwanza kabla tujaenda hapo, kwanza tutataka kujua nini ni hisa, nini maana ya UTTAMIS. Hisa kiufupi tu ni ile hali ya mtu ambao unakuwa na sehemu ya umiliki wa kampuni, kwa Kiingereza tunaweza kuita share. Maana yake kwa mfano kampuni labda A mmefungua watu wanne, John, Ibra, Sele na Sande. Sasa kwa mfano kila mtu mnaamua katika hii kampuni ili muwe sawa, mmiliki kwa asilimia 25 25. Maana yake katika asilimia zile 100 kila mmoja anamiliki asilimia 25, na katika zile asilimia mmejiamulia kwamba labda hisa moja mtaiuza kwa shilingi 1000. Kwa hisa moja kwa shilingi 1000 kwa asilimia 25 mnapata amount za hisa ambazo zipo kwenye hizo kampuni wewe unazomiliki. Na hizi hisa unaweza ukazipata kwa njia mbalimbali. Unaweza kupata wakati unafungua kampuni ambayo inaitwa primary source of primary market, au wakati mwingine kampuni yenu imekuwa inahitaji mtaji mkubwa zaidi, mnaamua kukusanya taarifa zenu, mnaenda kwenye sehemu inaitwa IPO, Initial Public Offering, ili muweze kupata mtaji mkubwa kutoka kwa jamii. Na sehemu sahihi ya kupata hiyo mtaji, kila nchi ina soko lake huria ambao kazi yake ni kuhakiki na kuhakikisha zile pesa zinazotoka katika jamii kwenda katika hizo kampuni zinatumika halali na kila kitu ambacho kinahitajika kupata faida na wawekezaji wananufaika katika hiyo mitaji yao. Kwa hapa Tanzania kuna kitu kinaitwa Dar es Salaam Stock Exchange. Hilo ni soko huria kwa ajili ya hisa. Sasa kampuni yako imekuwa, unataka ipate mtaji mkubwa, unaenda katika soko huria, utafata utaratibu wa soko hilo unaotaka. Ukishakamilisha utaratibu, hisa zako utaweza kuuza hisa katika jamii na jamii itanunua kwa asilimia kadhaa. Wewe kama kampuni mnaweza kuamua kwa vitu viwili, aidha muweze kuwapa gawio kila mwezi, kila mwaka, I mean, sometimes zingine zinatoa kila miezi 6, zingine zinatoa mara 4 kwa mwaka, inategemea na makubaliano yenu. Au unaweza pia usitoe gawio kabisa, ili mradi unahakikisha hisa zako huwa zinapanda thamani na sio kushuka thamani. Hiyo nimekupa njia fupi maana ya hisa. Kwa mtu ambaye anamiliki hisa anapata vitu viwili. Cha kwanza anaweza kupata mapato kupitia gawio au inaitwa dividend. Kingine anapata mapato kupitia capital gain, kwa ile thamani anayopata anaponunua hisa. Kwa mfano umenunua hisa kwa shilingi 50, imekaa miaka 2, imepanda shilingi 100. Kwa ile faida ya kupanda, hiyo faida unapata wewe mwana hisa. Ukija upande wa pili wa UTTAMIS ambao nimeongelea sana, hii ni aina mpya ya uwekezaji ambayo mtu anaweza kununua vipande ambavyo vipande pesa anaiweka inatumika kuwekeza katika sehemu mbalimbali za mifuko au mitaji ya kiuwekezaji. Kwa mfano katika hisa, katika bond, katika treasury bonds, katika corporate na aina kadhaa. Na hii UTTAMIS ina mifuko aina mbalimbali. Wewe kifupi, hii UTTAMIS ni kwamba wewe mwekezaji hutaki kula athari kubwa ya kuwekeza katika hisa moja, unaamua kuweka hela yako katika vipande ambao hivyo vipande vinawekezwa katika sehemu tofauti ambazo zina reduce risk au zinapunguza athari ya hela kupotea kama ungewekeza katika hisa moja au ungewekeza katika bond moja au ungewekeza kwa kitu kimoja. Kwa hiyo hii mifuko ya UTTAMIS imesaidia kupunguza ile athari ya mwekezaji ambao anaweza kuipata katika mifuko mingine yenyewe wenyewe inaibeba na inakuwa na watu maalum mahsusi wenye utaalamu wa kuweza kumanage hiyo mifuko. Na hii kama hujaelewa vizuri kuhusu UTTAMIS, nimeongelea sana, video zangu nitaziweka hapo chini, nimeelezea kiundani ni maana UTTAMIS, mifuko yake na kila kitu, na kama hujawahi kuangalia ipo hapo chini. So kama wewe umeshaelewa nini maana hisa na UTTAMIS, tunakuja katika video hii yetu leo. Video yetu ya leo tutaangalia ndani ya miaka 5 kuwekeza katika hisa na kuwekeza katika UTTAMIS nini ni bora, na ili tuwe kwenye sehemu thabiti na sehemu ya haki, wote tutachagua kiupande mmoja. Katika upande wa hisa tutachagua kampuni ya CRDB Bank. Katika upande wa UTTAMIS tutachukua mfuko wa Umoja. Kwa sababu gani? Mfuko wa Umoja unawekeza katika athari za hisa na za bond. Kwa hiyo ile hela unaweka kwenye Umoja inawekezwa kwenye hisa na bonds, kwa hiyo inaweza kushabiana, na hii Umoja na hisa ni kwa ajili ya muda mrefu. So hapa ndipo unapotakiwa uwe na daftari lako au na peni na karatasi, uangalie maajabu ya pesa yalivyo. Tunaanza na hisa za CRDB Bank. Tukianza na CRDB Bank, hii itakuja na taarifa ambazo nimezitoa katika sehemu mbalimbali za CRDB Bank. Leo ni 2024. Tu imagine miaka 5 nyuma, mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 2019, badala wewe kushangilia mwaka mpya kuingia 2020, upo katikati ya corona, unawaza maisha yatakuwaje? Unapewa tena nafasi ya kuambia kuwekeza katika hisa ya CRDB. Hii hisa ya CRDB kwa mwaka 2019 tarehe 31 mwezi wa 12. Tuandike hapa, kuna peni hapo ili uweze kujua mchanganuo huu. Ilikuwa ni shilingi 95 kama sitakosea. Okay? Ni shilingi 95 kwa hisa. Na wewe mwenyewe umekaa hapo ndani hujui ufanyalo, labda una hela unataka kuwekeza kujifunza. Kama uweke una milioni 1 ambayo ilikuwa inashuka thamani, iko benki au iko sehemu fulani, ulitaka kuitoa kuweka kwenye uwekezaji. Hiyo milioni 1 maanake utafuata utaratibu, utafungua akaunti DC. Hiyo milioni 1 utanunua kwa kipande kimoja ni shilingi 95,000, ambapo ukigawanya hiyo milioni 1 kwa shilingi 95 unapata hisa roughly ni 15,000, na kama sikosei ni 15,000 huko inafika. Ukaamua ukae na hisa hizo kwa muda miaka 5, ukakaa sasa kwa 2020, 21, 22, 23, 24, ukasema halo, kumbe nilikuwa na hisa bwana. Hisa za CRDB uangalie zikoje kwa sasa. Hisa za CRDB kwa wakati huu una shoot video ambao ni tarehe ni mwezi wa 11 ni shilingi 670 2024. Wewe ulinunua kwa shilingi 95 ukapata kwa shilingi, kwa sasa ni shilingi 670. Okay. Sasa ukitaka kujua faida ni rahisi. Kumbuka una hisa za 15,000. Cha kufanya wewe unachukua ile 15,000 una mara 670, ambapo utapata zaidi ya milioni 7 na Huko na zaidi, umeona milioni 7 na zaidi, kama milioni 7 na uchafu sijui na 52 huko. Na hii milioni 7 ulitoa shilingi shingapi? Milioni 1. Maana yake umepata milioni 6 kama faida. Nataka ukijua ni mara ngapi umepata, unachukua tu ile shilingi 670 gawanya kwa shilingi 95, maana umepata faida zaidi ya mara 6 au 7 zaidi ya uwekezaji ule. Okay, hii tarehe 31 mwezi wa 12 ungeamua uwekeze katika CRDB. Sasa wewe hapo ulipo, nataka nikwambie, je, kwenye UTTAMIS itazidi au itapungua? Naomba hapo hapo andika kwenye comment. Naomba hii video uandike comment hapo, ueleze ingekuwa una nafasi hii, ungejua huko nyuma kama hali ingetokea ungefanyaje, kabla sijaja katika UTTAMIS. Okay? Niambie, ungejuaje? Tukija sasa katika upande wa pili ambao ni UTTAMIS. Hapo kwenye CRDB ulipata taarifa wekeza kwa CRDB ukapuuzia, ukaja kwenye UTTAMIS ukakutana na jarida likakushawishi kwamba wekeza katika UTTAMIS ambapo utapata faida, ukaamua kuwekeza katika mfuko wa Umoja ambao katika tarehe 31 mwezi wa 12 2019, hiyo hiyo bei hiyo hiyo siku, shilingi kipande kimoja cha Umoja kilikuwa shilingi 601.487 na ushee kama sitakosea. Ukaamua kuweka ile ile pesa, tunasema tuna ile ile pesa, ukaamua uwekeze. Ukichukua hii milioni 1 akigawanya na hii shilingi 600 unapata vipande 1600 na au share hapo. Wapo kila poangalia kalkuleta sasa, ukasubiria 2020, ukasubiri 2021, ukasubiri 2022, ukasubiri 2023, 2024 mwezi wa 11 kuangalia, ukakuta kipande kimoja ni 1088.48. Na ukija kumara hii kujua faida uliopata ni rahisi. Usiumize kichwa, unachukua vipande mara thamani ya kipande cha sasa, ambao ukipiga mahesabu itakuja 1,800,000 na ushee huko. Sasa hapo utakuwa unajistajabisha, unasema lo, je, UTTAMIS wanatupiga au inakuwa ndogo sana? Kumbe oh, hapo akilini mwako unaweza ukawaza hivyo. Inawezekana ni kweli, inawezekana ni la, lakini hisa kama hisa lazima itoe sehemu juu kuliko UTTAMIS. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe unapoamua kuwekeza katika hisa unaongeza athari ya kupoteza pesa, kwa sababu ile hela yote umeweka katika hisa moja. Kwa Kiingereza umetake higher risk kuliko yule ambaye anawekeza katika UTTAMIS ambao ni mutual funds which are less risky because ile hela inaenda kuwekeza katika sehemu inatawanywa katika mifuko mbalimbali. Kwa hiyo wewe mwekezaji unapunguza risk ya kupata risk ya kupoteza hela yako kwa kubwa, lakini kiutaalamu mwekezaji ukiamua kuchukua higher risk, mostly you will get higher return. Ndio hii kwa kama uliamua kutake calculated risk ya kuchukua CRDB hisa 2019, leo hii inakuletea zaidi ya milioni 6 au milioni 7. Na kama ukiamua kuwekeza katika Umoja Fund inakupa faida 800,000 na hii watu wanaweza kusema katika mifuko yote, mifuko mingine, hata ungeenda liquid fund, ungeenda mifuko mingine, obviously stock Itamwithstand, itampita mutual funds. Na hii inaongelea stock kwa zile ambazo zina movement. Sasa kwa upande mwingine mtu anaweza kusema hiyo ni CRDB kwa sababu ni active, lakini kama kungekuwa na hisa ambao haija move kwa muda ya miaka 5, prices zinacheza hapo hapo, hiyo isingekuwa good investment kwa sababu risk haipandi thamani. Lakini kwa muda unapozidi kwenda, na kumbukeni sasa hivi ni mwezi wa 12, kuna kitu kinachoitwa January effect. Kama unataka kujua zaidi ya January effect, unaweza kuja hapa kwenye status kuambia zaidi. Ni wakati mzuri sana kununua hisa, na kama unahitaji passive income ni vizuri sana kununua UTTAMIS. Kwa hiyo kwa upande wako, hivi ni bora kununua hisa sasa kwa miaka 5 au kuwekeza kwenye UTTAMIS? Lakini angalizo, lazima upate ushauri wa utaalamu na uweze kupata maono thabiti kabla hujafanya maamuzi yoyote kuwekeza katika hisa. Ni vizuri utafute wale wataalamu ambao wenye ujuzi na taasisi ambazo zimewekwa kwa ajili ya kushauri na kuwekeza katika hisa kabla hujafanya maamuzi. Na hii video ni kwa ajili ya elimu, na kama unataka ushauri na utaalamu wote kwenye kuwekeza, karibu sana. Naitwa Innocent Mshindi au kwa jina langu full Innocent Mnyele. Napatikana kwa namba zangu, ngoja niziandike hapa, 0752855067, kama unavyoona 0752855067. Tupo online, unaweza kucheki. Na sasa tuna program maalum inayoitwa kuwekeza akiba na sio kuweka akiba. Hivyo ni vitu viwili tofauti, kuwekeza akiba na kuweka akiba. Hii program ni inakuonyesha jinsi ya kuongeza kipato kwenye akiba yako na sio kuweka kwa ajili tu unaweka. Asanteni sana. Kama umejifunza hii video, share na like na wengine, usisahau kusubscribe. Tuonane video nyingine. Chao.